Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Leo ni siku ya huzuni kwa kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la kitaifa Mheshimiwa Kimani Ichungwah. Mapema mwezi huu, kama vile ambavyo nilikuwa nimewafahamisha hapo awali, ni kwamba baba yake mzazi aliaga dunia tarehe 5, na siku ya leo tarehe 15 ndio familia ya Kimani Ichungwah itakuwa inampumzisha huyu babake Kimani Ichungwah kule manyumbani kwao kwenye eneo bunge la Kikuyu. Lakini watazamaji wangu, wakati Kimani Ichungwah anaendelea kung'ang'ana kumpumzisha babake kule manyumbani kwao, kuna changamoto ambazo zimeanza kutokea siku ya leo. Ni mazishi ambayo yamehudhuriwa na William Samoei Ruto, na ni aibu sana kwa kiongozi kama Rais William Samoei Ruto kuenda kule na kupata ya kwamba mambo kwa ground ni tofauti sana. Cha kushangaza watazamaji wangu, hata yale mahubiri ambayo yamehubiriwa siku ya leo yalikuwa yanaikosoa serikali ya Kenya Kwanza. Ni mahubiri ambayo yalikuwa yanamlenga William Samoei Ruto na uongozi mbaya ambao umekuwa ukishuhudiwa hapa nchini Kenya. Yaani William Samoei Ruto anakataliwa mpaka kwenye mazishi, Kimani Ichungwah anakosolewa mpaka mahali ambapo anaomboleza, unapata ya kwamba hakuna kubembeleza tena serikali ya William Samoei Ruto. Ukweli usemwe, enough is enough. Kama serikali ni mbaya, acha wananchi waseme ya kwamba ni mbaya. Watazamaji wangu, kuna hizi habari tunazipata kutoka kule Kikuyu ama kwenye eneo bunge la Kikuyu. Kuna maandamano ambayo yanaendelea kushuhudiwa sasa hivi. Kwani ni nini ambacho watazamaji wangu kimewashinikiza wananchi waamue kuingia kwenye maandamano wakati Kimani Ichungwah anampumzisha babake? Kabla ziendelea kukuelimisha zaidi mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, leo ilikuwa ni siku ya mazishi, ilikuwa ni siku ya huzuni kwa Kimani Ichungwah ambapo anaendelea kumpumzisha babake sasa hivi. Lakini nao wananchi kutoka kule Kikuyu, badala ya kuelekea kule kwenye mazishi, wao wameamua kuingia kwenye maandamano. Kumbe watazamaji wangu, kule kwenye eneo bunge la Kikuyu wananchi wamekuwa wakiumia, wananchi wamekuwa wakiteswa, wananchi wamekuwa hawapati maendeleo, na siku ya leo ndio wameamua kuingia kwenye maandamano. Yaani ni kama wametegea ile siku ambayo William Samoei Ruto anahudhuria mazishi ya babake Kimani Ichungwah ndio waandae ama wafanye haya maandamano yao ya siku ya leo. Na nini ambacho watazamaji wangu kimewafanya waingie kwenye maandamano? Ni kwa sababu ya afya pale hospitalini. Katika hospitali moja pale kwenye eneo bunge la Kikuyu, kwenye hospitali ya St. Teresa, inasemekana ya kwamba huduma ni mbaya. Wamama wanaiaga dunia wakati wanajifungua, na sasa ili swala limefika mwisho. Hawataendelea kuvumilia tena wakati watoto na mama zao wanaaga dunia wakati wanajifungua kwenye ile hospitali ya St. Teresa. Tunapozungumza sasa hivi watazamaji wangu, ile hospitali imefungwa kwa sababu kuna maandamano makubwa ambayo yanafanyika kule. Wananchi wamesema enough is enough, tunataka uongozi mzuri, tunataka mambo ya afya hapa kwenye hii hospitali ya St. Teresa iweze kulainishwa, ndiposa mama zetu na watoto wetu waache kuiaga dunia wakati wanajifungua. Watazamaji, nataka niwapatie fursa niwapeleke moja kwa moja mpaka kule kwenye eneo bunge la Kikuyu iweze kujionea matukio ambayo yanatendeka siku ya leo, ambapo kuna maandamano na kuna haya mazishi makubwa ambayo yanashuhudiwa kule kwenye familia ya Kimani Ichungwah ambapo wanampumzisha baba yao. Na kuna huu ujumbe pia mtazamaji wangu kutoka kwenye mhubiri ambaye ameshikilia neno la siku ya leo, ambapo ameikosoa bunge kwa yale mambo ambayo amekuwa wakiyazungumzia, mambo ambayo amekuwa wakiyapitisha, mambo ambayo hayana maana, mambo ambayo hayawasaidii wananchi. Ni changamoto ambazo William Samoei anaendelea kuzipitia sasa hivi kule Kiambu County wakati anaendelea kuhudhuria haya mazishi ya babake Kimani Ichungwah. Kabla sijakuwekea hii video mtazamaji wangu, nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
But active in the right way. We must be limited and restricted katika mambo tunayofanya. Na nchi hii ya Kenya lazima tujiulize ni mambo gani tunayohusika nayo ambayo Bwana angeyakemea kama vile alivyokemea wanafunzi wake. Nyinyi viongozi wetu, ni mambo gani mnayofanya ambayo Bwana akija atawakemea? Na mnaona kama mnafanya vizuri sana, lakini Bwana akija bunge atawakemea. Hiyo mijadala ambayo inaendelea huko wakati mwingine imepoteza wakati, hata hatujui mko mswada gani. Mr. Speaker sir.
Tumefanya public participation na inasema wakati mwingine mijadala mlio nayo bunge haitusaidii. It doesn't add value to the country. Yesu akitokea atawakemea. Kwa hivyo make good use. Hata nyinyi wananchi nitakuja kwenu, sababu hata sisi wakati mwingine tunajipata we are wasting time doing what we shouldn't do, making calls we shouldn't be making, writing text we should not be texting. Kama sasa wengine hawasikizi sermon, wameenda Google ati kutafuta hiyo sermon ilitolewa wapi, hiyo haiko hapo. Kwa hivyo hata sisi raia lazima tujishughulishe kwa mambo yanayofaa. Mahali tunapaswa kutoenda kazi tuende polepole, mahali tunapaswa kukimbia tukimbie. Na hata sisi katika kanisa, hata sisi inafaa tutumie wakati wetu kwa kuwaletea watu ujumbe unaofaa kama wame.
Kuzaa watoto nyinyi mnawaua. Nyinyi ni mashetani wakubwa. St. Teresa ni mashetani wakubwa, wanaua wamama. Wamama wanakuja kujifungua hapa ndani wakiwaamini, alafu wanawaua. Dr. Mwaura anafaa ashikwe. Dr. Mwaura wa St. Teresa anafaa ashikwe, ashikwe, awekwe ndani. Hatutakubali Dr. Mwaura auwe mama mwingine hapa ndani. Hatutakubali mama mwingine aingie hapa na atoke akiwa baridi. Hatutakubali mama mwingine akufe hapa akimbizwe Kenyatta. St. Teresa ni wauaji wakubwa. St. Teresa wanakunywa damu ya mama wenye wako wajawazito. Ifungwe kabisa. Tunataka justice kwa bibi yangu ambaye anaitwa Phyllis. Hatutakubali na hatutakubali. Watu wote wa Kikuyu wanafaa waogope hiyo hospitali. Hiyo hospitali ya Kikuyu St. Teresa ni ya wauaji. Hiyo hospitali inaua wamama wajawazito, na hatutakubali mama yote aingie hapa afanyiwe operation tena.
1550.
Hatutakubali maovu yote ya wamama wenye wako na mimba tena wakufe. Niko na msichana mdogo saa hizi, nikiacha hiyo hospitali iendelee, msichana wangu atakuwa mkubwa, arudi hapa auawe hapa tena.
Sasa wewe na Masira Adeline.
Hatutakubali tena mtu akufe hapa ndani. Dr. Mwaura anachukua bibi yangu anampeleka theater, anajua ana damu yoyote akiwekea bibi yangu, alafu anakufa na ananiambia alikuwa anafikiria bibi yangu hatamwaga damu.
Na watazamaji, kama vile ambavyo wameweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule kwenye eneo bunge la Kikuyu. Wakati Kimani Ichungwah anapambana kumpumzisha babake, kwa upande mwingine nao wananchi wameamua ya kwamba hawataenda kule kumpumzisha babake Kimani Ichungwah. Wao wataingia kwenye maandamano ili wadai haki zao, wapinge uongozi mbaya na watake mambo ya afya yaweze kulainishwa. Na kwa upande mwingine naye William Samoei Ruto sasa hivi yuko pale, na wakati wowote tutakuwa tunapata hotuba kutoka kwa Rais William Samoei Ruto akimwomboleza babake Kimani Ichungwah, na akona yepi ya kuzungumza. Je, atawapanga watu wa Kiambu siku ya leo ama watu wa eneo bunge la Kikuyu? Kwa sababu kama ilivyo kawaida ya William Samoei Ruto, mahali popote ambapo amekuwa akienda ni promises baada ya promises, serikali imetenga, serikali imepanga. Na sasa huu ndio muda rasmi wa William Samoei Ruto ama muda mwafaka wa wanasiasa kuzungumza mambo yao, ambapo pia siku ya leo kuna viongozi kutoka kwenye upande wa upinzani ama upande wa ODM wako hapa siku ya leo kuungana na familia ya Kimani Ichungwah kumpumzisha baba yao ama kumpatia heshima za mwisho. Kwa hivyo watazamaji wangu, msiende mbali, niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwaletea kutoka kule kwenye eneo bunge la Kikuyu, Kiambu County, na ni mambo gani ambayo yanaendelea kutendeka ambapo William Samoei Ruto yuko kule pamoja na mawaziri na viongozi wengi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Mapokezi yao yako vipi? William Samoei Ruto atakuwa HECKLED, atafukuzwa, atazomewa? Sasa hivi tunasubiri hotuba ya William Samoei Ruto ndio tuone vile ambavyo hali itakuwa siku ya leo. Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, na wakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa mkuwe wa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.